Tumalize kuelekea mchezo wa Young Africans ambao wanacheza dhidi ya Namungo kwenye uwanja ule wa Majaliwa Stadium pale Lindi, Ruangwa. Kutoka kupoteza kwenye michezo hiyo mitatu, kocha mpya na namna ambavyo wanakwenda kukutana na Namungo, waingie vipi? Kitu ambacho kitafanya kiwanusuru pengine na kipigo cha nne mfululizo.
Sio waingie vipi, ni game, ni must win game kwa Yanga, ni must win game. Narudia kwa mara ya tatu, ni must win game kwa Yanga, kwa sababu kama watadondosha alama dhidi ya Namungo, and then hali ya hewa itakuwa ni mbaya zaidi. Unaona sasa hivi watu wa Yanga wanavyojaribu kurudisha morali ya mashabiki, lakini watu bado wamelala, watu hawaelewi. Sidhani watu watanikumbusha, lakini sina kumbukumbu kama Yanga wamewahi kupoteza mechi tatu mfululizo. Sasa unaangalia unadondosha alama tena mbele ya Namungo, afu mechi inayofuata uko away dhidi ya MC Alger, bingwa mtetezi wa Algeria, sijui inakuwaje. Kwa ni must win game, na sio kushinda tu, wanatakiwa kushinda kwa performance ambayo inashawishi. Tumeona Simba wanashinda, lakini watu wanapiga kelele, pira pira gimbi, kwa sababu ukicheza vibaya hautoi uhakika wa kushinda mechi inayokuja. Ndio shida ilipokuwa hapo. Kwa hiyo mechi na Namungo ni must win game, yani ni must win game. Yeah.
Na kuna namna ambavyo wachezaji pengine kuna namna yote ile psychological watakuwa imewavuruga katika hii michezo mitatu ambayo wamecheza.
Ya 100%. Kama ushindi kelele ni nyingi, unafikiri utakuwa sawa kichwani? Kwa hiyo wanatakiwa kujua wanalipwa hela nyingi, ni professional player, wanatakiwa ku step up kutetea bendera ya Yanga. Ile ni timu kubwa. Ametoka kusema msemaji hapa wa Black Stars, watu wanataka matokeo makubwa papo kwa hapo, big results now. Kama Singida wanataka matokeo makubwa, what about Yanga? What about Simba? Simba na Yanga wanataka matokeo makubwa na mpira mkubwa papo kwa hapo. Kwa hiyo Ramovic anatakiwa kulijua hilo. Watu hawatotaka kumpa muda mwingi, watakwambia mbona Mgunda alikabidhiwa Simba akaanza kuperform pale pale. Watakwambia mbona Gamondi alikuja akaanza kuuasha. Wewe umekubali hii kazi, umekuta timu katikati ya msimu, tunatarajia kuperform kwa sababu wachezaji unao. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua pressure ni kubwa. Yeah.
Na nyota wa Yanga pia Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Diarra, kuna namna pia wanaonekana kuwa tofauti. Yaani kitu gani ambacho kinabidi kwa switch ili warudi kule ambapo walikuwa?
Yani kama Azizi msimu huu anajitafuta kabisa, bado hajajipata. Pacome anakuja anakataa, anakuja anakataa, ila Azizi mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Yeah, sure. Lakini kwa hichi kinachoendelea this season hafanyi vizuri, anapoteza mipira mingi, hana confidence, decision making yake bado hatuoni makali yake yale ya msimu uliopita, hatuoni hatari yake mbele ya lango la timu pinzani. Unajua huyu ni mchezaji ambaye amescore karibu magoli 30 msimu uliopita kwenye mashindano yote. Hivyo vitu sasa hivi hufanyiji huvioni. Kwa hiyo njia sahihi ya yeye kurudi ni kujitafuta. Albert Bandura anasema kuna kitu kinaitwa imagery experiences. Huyu ni mwanasayansi Mkanada ambaye ana uraia pia wa Marekani. Kitabu cha mwaka 1977 aliandika kwamba mwanadamu yoyote anahitaji kutengeneza image ya wakati uliopita ili aweze kuperform. Azizi sasa hivi anatakiwa kugenerate image ya msimu uliopita. Alikuwa anafanya nini akifika kwenye final third? Afu ajaribu kufanya wakati huo. Ndio tunasema imagery experiences. Lazima atengeneze picha kwamba okay, last season nikifika hapa nilikuwa na shoot napatia. Last season nilikuwa nikifika hapa napiga penetration, Mzize anafunga. So let me try, let me try. Anaweza kuanza kurudi mdogo mdogo, lakini so far is doing bad. Yeah.
Namungo wana nafasi yoyote ile ya kuamka sasa kutokana na matokeo mabaya waliyopata kwenye michezo ya nyuma, wakikuwa wakiwa na ile picha kwamba Yanga hii ipo kwenye hali mbaya hivi sasa?
Kiukweli kwa sasa Kama una ratiba na Yanga, basi hakuna wakati mzuri wa kucheza na Yanga kama sasa hivi. Huo ndo ukweli. Kwa sababu ni Yanga ambayo haina confidence. Ni Yanga
Yaani sasa hivi kama kwenye ratiba unacheza na Yanga,
nawaambia kama unajua msimu huu unatakiwa kukutana na Yanga, basi kila mtu anatamani kukutana naye katika hichi kipindi. Kwa sababu wako hovyo, huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Wako hovyo, wako unga sasa hivi.
Kwa Namungo ni wakati wao.
Sasa Namungo hakuna wakati mwingine angetamani kukutana na Yanga kama huu. Kwa hiyo washindwe wenyewe.
Nikushukuru sana Hans.
Nashukuru pia.
Jambo letu lile liwe pale pale. Ulifikirie mara mbili.
Limefika hilo, usijali. Ila sasa waambie jambo gani, usije ukanigombanisha bure.
Michezo ni jambo la interview bwana, usije ukawaza na ukaenda mbali. Nilikuwa hapa nikizungumza michezo na Hans Raphael, tumezungumza kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC ambapo Yanga watakwenda kucheza pale Ruangwa dhidi ya Namungo FC. Jina langu ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa JSM Water. Ukihisi kiu unaenda pale dukani jipatie JSM Water kwa ajili ya kukata kiu. Na wewe mkali wa kubeti, beti na betika kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Kwa wakali pia ya kupata manukato, chimbo ni moja, Rhino Perfume Tabata Bima.